Ufugaji ng'ombe wa maziwa ni mojawapo wa kilimo kinachopiga upato si haba. Kilimo hiki kikitajwa kuwa na faida kubwa kwa mkulima husika. Swala la lishe bora kwa mifugo na uzalishaji mbegu bora na safi ni mojawapo ya mazingatio makuu wakati na kabla ya kuanza kujihusisha na kilimo hiki. Kutana na mkulima Roseline Shiroli, mfugaji ng'ombe wa maziwa anayemiliki ng'ombe zaidi ya watano katika shamba lake kijijini Muhonje katika eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega.
Sasa vile nilianza 1999, mama akikufa nilikuwa hapa na ng'ombe ya kienyeji. Hii kuwa inatoa maziwa vizuri. Mzee akaniambia vile mama wa kuchunga poma amekufa, utaenda kulinda poma na mimi nitakutafutia ng'ombe Nakuru. Nikaleta hapa. Ndio nikaanza kujua uzuri wa ng'ombe. Hata nikaambia mzee, umefanya vizuri kuniambia nikuja hapa. Kumbe ukiwa na ng'ombe ya maziwa uko na pesa kwa mikono. Wewe ikipata huko kidogo na mimi napata huko kidogo. Ndio nikaanza kuchunga hizi ng'ombe, zikaanza kuzaa.
Lakini ngoja kwanza, mbona uliamulia aina hii ya mbegu za ng'ombe wa maziwa na uzuri wake ni upi?
Niliamua kuleta Hinga kwa sababu nilinunua huku ng'ombe hasikuwa zinatoa maziwa. Saa zingine mtu anakuuzia yenye imezeeka hata yenye inatoka meno. Sasa ndio nikaamua kuleta Hinga iniletee mbegu. Ng'ombe akikuwa wa mbegu mzuri anakupea maziwa mingi ya kuuza, hata unafanya watu wanakuja kuinunua, kwa sababu ng'ombe ya Asha iko na maziwa tofauti na ng'ombe ya Freshian. Sasa mimi nikaamua nitakuwa na Asha, maziwa yake mzito, ndio nikaamua ni Asha. Hata Wambeko akikuja kunipandishia namwambia nipandishie Asha. Nimezoea Asha.
Tulitaka pia kujua mkulima anajuaje wakati ng'ombe wake anahitaji kutungwa mimba.
Ikiwa kwa hii inalia, ikipandia singine. Alafu kitu yenye unangojea ndio uite mtu wa kupandisha, uone mucus. Ukiona mucus, muite immediately. Hata unampea ripoti, ng'ombe yangu iko kwa heat. Sasa ukuwe prepared, vile nitaona mucus nitakuita.
Na je, ng'ombe mjamzito na ndama wanastahili kutunzwa vipi?
Yenye iko in calf, hii inatakikana uwe unaipea dairy meal ukichanganya na Maclik Super, so that ikisaa hutakuwa na shida. Damu ikisaliwa wewe kufuruta nini placenta, inafanya placenta ng'ombe ikisaa after 6 hours yenyewe inatoka tu. Ni kama uipe hiyo chumvi utateseka mpaka uite daktari akuje kuitoa. Sasa ndama chenye ninafanya, ndama ng'ombe ikisaa naiweka aside, inanyonya for 3 days. Yaani ndio ipike pike hata ikuwe nyepesi. The fourth day na inyang'anya na iweka kando. Sasa hapo kama ni ndume naipea maziwa asubuhi chupa 3, jioni chupa 3. Lakini kama ni msichana, huyu msichana asubuhi nampea chupa 3 na kikombe asubuhi. Alafu jioni chupa 3. Itaenda hivyo for 2 months. The third month ita change. Niipee chupa 2 asubuhi, chupa 1 na kikombe asubuhi. Na hii naipea maziwa for 5 months. Kwa sababu ni ng'ombe yenye itaniletea nini? Maziwa.
Mama Roseline vilevile anazungumzia magonjwa kwa ng'ombe. Mkulima anafahamu vipi wakati ng'ombe wake ni mgonjwa
Hata wengine those farmers wakinunua ng'ombe wanakuja hapa ni wafunze vile ng'ombe inalindwa. Nawafunza pole pole, nawaambia ukiona kama mapua imekeuka ng'ombe ni mgonjwa, naita daktari upesi ndiye akuje ajue ugonjwa yake. Na vizuri ya Asha ikiwa mgonjwa kuiponyesha ni rahisi.
na anafaa kufanya nini ili kuzuia magonjwa kama vile mastitis?
Sasa hii ya mastitis ndio nimemwambia wa kukamua hawezi kuingia hapa akuja kukamua kama mimi hakuna, kama kijana hakuna. Akimaliza kukamua mimi mwenyewe nakiosha mikono narudia. Nijue ametoa maziwa yote ama ingine imepaki ndani. Kwa sababu mastitis inakuja ache, inakuja huyu amewacha maziwa kwa ng'ombe. Sasa hiyo maziwa ndio inakanda alafu inaleta mastitis.
Ni lengo la kila mkulima kupata mazao mengi kadri iwezekanavyo. Je, mfugaji ng'ombe wa maziwa anaweza kufanyaje ili kuhakikisha anapata maziwa mengi mno?
Ng'ombe inataka ikikula chakula ikimaliza unatoa hiyo ya kwanza, kwa sababu ikikula inawacha mate ndani. Inatakana utoe yote pakuwe clean ndio uweke fresh. Na ukiweka fresh unaona ng'ombe inakula na hamu, na uhakikishe maji iko, kwa sababu chakula kama hii ya mahindi yenye iko nje inataka maji. Sasa lazima ucheki uchue maji iko, maji hakuna. Tena jioni akienda Asioshe, aweke maji. Ng'ombe inakupea maziwa. Hata mimi ng'ombe zangu hizi vile zimeanza kukula hivi, na nakamua saa 10:30. Vile anasiweka penye anakamulia, maziwa yenyewe inaanza tu kutoka, which means they were fitted well. Nakamua mara mbili, asubuhi na jioni.
Mama Roseline Shiruli ni mmoja kati ya wakulima wanaopata riziki kupitia kwa ng'ombe. Anawathamini kweli kweli, na kupitia kwa mazungumzo yetu naye ni wazi kuwa kilimo hiki ni kilimo ambacho kinakuhakikishia chakula mezani na vile vile pesa mfukoni.
Hizi ng'ombe zimenisaidia sana. Kama hii nyumba yao senyewe ndio silijenga. Dairy meal ndio sinaniletea, chumvi ndio sinaniletea, sukari siulizi mzee, sinaniletea sukari, vitu kama mchele nini nini nini, kanyama nini ndio sinaniletea. Hata hawa watoto wangu wenye walikuwa nasomea huku kwa secondary school nilikuwa nalipa school fees.
Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ.